Kiwango bora karibu inakamilika. Tanzania ya sasa.
Napenda nimhakikishie kuwa sote tumefurahi na tutafanya kila tunaloliweza ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa na kiendelee kushika dola. Na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi achaguliwe kwa kura nyingi kuwa rais wa Zanzibar pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi.
Mama Shein ameyasema hayo wakati akihutubia katika kongamano la wanawake wa Chama cha Mapinduzi lililofanyika katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Chake Chake Pemba. Amesema inapendeza kuona tayari mgombea wa CCM Dr. Hussein Mwinyi ameonyesha nia ya kuwajali wanawake kwa kukubali kuwapa nafasi nyingi za uteuzi.
Hata mgombea wetu wa urais Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amevutiwa sana na jitihada zetu wanawake katika kuleta maendeleo ya nchi yetu na kuahidi kutupa nafasi nyingi za uongozi katika serikali ya awamu ya 8 atakayoiongoza.
Mama Shein akauelezea mchakato uliomalizika wa kuwatafuta wagombea.
Natumai baada ya kongamano hili sote tutafanya kazi kwa umoja wetu usiku na mchana majimboni mwetu ili kukipatia chama chetu ushindi wa aina yake.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameahidi kuwa nafasi nyingi za uteuzi katika serikali atakayoiunda ya Mapinduzi ya Zanzibar wanawake watapewa kipaumbele, kwani ndio nguzo ya chama hicho.
Ahadi yangu kwenu, nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, kama nilivyosema Unguja kwenye mkutano kama huu, tutaweka kipaumbele katika kuwapa nafasi wanawake.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Thuwaiba Eddington Kisasi amesema mchakato umepita na waliokuwa hawajapata nafasi wasikate tamaa.
Alokuwa kura zake zimetosha, Mungu ndiye aliyemjalia. Lazima turudi kwa Allah ndio atoe riziki. Na wale ambao kura hazikutosha tusikate tamaa.
Naye mke wa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Mama Mariam Hussein Mwinyi amewapongeza wanawake waliojitokeza kuwania nafasi mbalimbali kwa uthubutu wa kuwania nafasi hizo.
Napenda kutoa pongezi sana kwa kina mama wote waliojitokeza, waliothubutu. Nawapa pongezi sana kwa sababu yapo wengine hazikutosha, lakini subirini zitatosha. Bila kujaribu huwezi kujua kama utapata. Kwa hiyo ule uthubutu tu, nawapa hongera sana.
Kongamano hilo la siku moja, mada mbalimbali ziliwasilishwa.
Wananchi wamesema tunashinda tena.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.